Marekani na Urusi zabishana vikali juu ya nani amehusika na shambulio la Poland. Ukraine yakabiliwa na mashambulizi makali upande wa mashariki. Na viongozi wa China na Japani kufanya mazungumzo hii leo wakati Korea Kaskazini ikifyatua kombora jingine. Habari kamili. Kiev. Ukraine imedai kuwa imekabiliwa na mashambulizi makali katika eneo la mashariki kutoka kwa vikosi vya Urusi ambavyo vimeongezewa nguvu na askari waliojiondoa kutoka mkoa wa Kherson, eneo la kusini. Mshauri wa rais wa Ukraine Oleksiy Arestovich alisema kupitia mkanda wa video uliochapishwa mtandaoni kwamba mapigano ni makali katika eneo la mashariki la Donetski, ikiwemo miji minne. Vikosi vya Moscow viliondoka mji wa kusini wa Kherson wiki iliyopita baada ya makabiliano na vikosi vya Ukraine. Serikali mjini Kiev ilikuwa katika juhudi za kurejesha huduma ya umeme nchi nzima jana Jumatano baada ya mashambulizi makali ya Urusi dhidi ya miundombinu ya raia mapema wiki hii. Hayo yanajiri wakati jumuiya ya kujihami NATO na Poland wakihitimisha kwamba kombora lililotoa kwenye ardhi ya Poland pengine lilifyatuliwa na mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Umoja wa Mataifa. Marekani na washirika wake wa nchi za magharibi jana walibishana vikali na Urusi katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya nani alihusika na shambulio la kombora ambalo lilitua nchini Poland karibu na mpaka na Ukraine. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alilieleza Baraza la Usalama kwamba maafa hayo yasingetokea kama sio uvamizi wa Urusi usio na lazima dhidi ya Ukraine na mashambulizi ya hivi karibuni ya makombora dhidi ya miundombinu ya raia. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alijibu madai hayo akishutumu Ukraine na Poland kwa kujaribu kuchochea mzozo wa moja kwa moja kati ya Urusi na jumuiya ya kujihami NATO.
Который не может не обладать информацией.
Ni makombora ya Ukraine ambayo yalivuka eneo la Poland yaliyorushwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Hiyo inamaanisha kwamba hili sio tu jaribio la makusudi la kupotosha habari, lakini ni jaribio la makusudi la kuhusisha NATO ambayo inashiriki vita vya uwakala na Urusi huko Ukraine, kuiingiza katika mgogoro wa moja kwa moja na nchi yetu.
А значит, это не просто преднамеренная дезинформация, а значит, это не просто преднамеренная дезинформация, но и создание НАТО, войну параллельно с Россией в прямое столкновение с нашей страной.
NATO na Poland zimesema kuwa hakuna dalili shambulio hilo ni la makusudi na kuna uwezekano lilikuwa ni kombora la enzi ya Kisoviet ambalo limerushwa na Ukraine.